Bwana Yesu asifiwe, mpenzi mtazamaji wangu na mfuatiliaji wa masomo ya kinanda. Nataka nishare na wewe kitu kimoja kirahisi hapa katika ufunguo F sharp, nayo namna ya kupiga rhythm guitar kwenye kinanda. Nafundisha hii kitu kwa sababu itakusaidia sana wakati unatengeneza rhythm, yani unasema kwamba you are creating a rhythm. Sasa ni rahisi. Nitafanya katika ufunguo F sharp ambao ni huu hapa. Major scale zake F sharp namba 1, G sharp namba 2, A sharp namba 3, B namba 4, C sharp namba 5, D sharp namba 6, F namba 7 na F sharp namba 1. Unaona? Sasa jambo la kwanza lazima uchague kwanza rhythm guitar nzuri. Kinanda changu mimi ni PSR-SX 600. Ukienda kwenye gita unaweza ukachagua. Hapa nimetumia Jazz GT Smooth SW. Ni Jazz GT Smooth SW. Inatoa hii sauti. Hii ni sauti nzuri sana kwa ajili ya rhythm. Unaona? Unaweza pia ukatumia semi acoustic ambayo ni hii hapa. Hii ni semi acoustic. Unaona hiyo hapo. Unaona? Sasa hebu tuangalie. Kwa mfano una create rhythm au unatunga beat ya wimbo kwa kutumia kinanda hiki. Ni rahisi. Nataka nifanye progression moja rahisi. Nimechagua hiyo gitaa yangu. Ni simple. Nilichokifanya hapa nimeshika 1 5 1, hii ni 3 5 1, F sharp C sharp F sharp. Hii hapa ni A sharp C sharp F sharp kama kodi yangu ya kwanza. Kodi yangu ya pili ni namba 4. 4 nimeshika 4 na 1, yani B na F sharp. Huku nimeshika 4 5 na 2. Unaona? Kwa nimeshika B, C sharp na G sharp. Alafu kodi yangu ya tatu ni namba 5, ambayo tano yangu nimeshika tano ambayo ni C sharp, 5 C sharp, 2 G sharp, ni 5 7 na 2, yani C sharp na F na G sharp. Narudi pale pale namba 4 niliyoipiga, naona narudi moja ambayo nilianza. Kwa ni rahisi tu. Naona sasa sio tu kwenye create rhythm. Kwa mfano labda napiga labda wakinanda yupo, wewe unapiga kama second, unataka kuingiza rhythm kwenye wimbo fulani, labda wa kusifu, unaweza kaamua kupiga. Ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe Bwana wa mabwana.
Chagua melody nyingine yote ambayo unaona kwamba inakufaa. Hapa nilichoamua kibadilisha ni hiki hapa. Sasa sipigi hii, napiga moja kama moja moja, tano moja. Huku nashika tatu tano moja. Huku nakuja kushika nne kwa moja. Hapa nacheza na hizi 4 5 6 na 1 ambao ni B, C sharp, D sharp na F sharp. Naona nakuja tano ambao ni tano kwa mbili, tano ambao ni C sharp na G sharp, ni 5 7 2, C sharp, F na G sharp. Kwa hiyo kwa watu ambao wanatumia kinanda kama cha kwangu na vile vikubwa zaidi, unaweza kaenda hapo kutafuta baadhi ya rhythm guitars. Kuna hii Silver kama nilivyosema, kuna jazz artistic guitar ambayo ni hii hapa. Hii ni kali sana. Kuna jazz guitar clean ambayo ni hii hapa, na kuna ambayo nimepiga, kuna solid jazz guitar. Naona kwa zinafaa sana kupiga rhythm. Mungu akubariki sana na kutakia kila heri. Asante kwa kunifuatilia. Kama bado haujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, na hapo utakuwa kwanza kabisa kupata mfululizo wa masomo ambayo unazidi kushare na wewe katika ukurasa huu. Bye na kwaheri kwa sasa.